Kuna nini magazetini?
Ujambo, ni tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Niuweza TV na mimi naitwa Shangu Asmanu. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, Lipumba afungua pazia apata chanjo ya corona. Sampuli za samaki waliokufa zapelekwa kwenye uchunguzi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Rais Samia, Tony Blair wateta Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Waziri Mkuu atoa rai kwa uongozi wa chuo cha ulinzi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Polisi wathibitisha kumshikilia Mbowe. Habari kamili katika ukurasa nambari 11. Anna Mghwira afariki, Rais Samia amlilia. Takusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Majira. Mwanamke adaiwa kuuawa na mume kwa kudai ada. Habari kamili katika ukurasa nambari 11 ndani ya gazeti la Majira. Tukigeukia upande mwingine, tukitazama gazeti la Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele, Samia Blair wajadili chanjo ya corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Serikali yaboresha mfumo ulipaji kodi ya majengo. Habari hii nayo inapatikana katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Majira. Anna Mghwira aliliwa kila kona, wagonjwa wafika 682, mkusanyiko marufuku. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mitandao ya kijamii yachochea mauaji nchini. Habari hii yapatikana ndani ya kurasa za ndani ya gazeti la Habari Leo. Mbowe wenzake 15 kutinga kotini. Habari kamili katika ukurasa nambari 15. Tuzamia upande wa gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele, Simba Yanga za tikisa Kigoma, Mwinyi amsifu Nandi kupeleka tamasha Zanzibar, Bwalya apewa mikoba Simba, Nandi Zuchu kuumana Morogoro. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tazamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, Lissu apuuzwa. Kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la habari la Jamvi la Habari. Rais Samia, Tony Blair watete Ikulu Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Anna Mghwira afariki dunia, Samia amlilia. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Profesa Lipumba apata chanjo ya corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mbowe ahojiwa tuhuma za ugaidi, mauaji viongozi wa serikali. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Mmoja afariki, 21 wajeruhiwa baada ya lori kuigonga treni. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Tugeukia upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, kinachoendelea dhidi ya Mbowe, akataa kutoa maelezo polisi, RPC aomba radhi, Chadema yatoa tamko. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tony Blair ahidi Tanzania misaada. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Shahidi aeleza Sabaya alivyovamia kupora fedha. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mghwira afariki dunia, Rais Samia atoa rambirambi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mama adai kuibiwa kichanga baada ya kujifungua mapacha. Utakusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Tazamia upande la gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Mbowe na tuhuma za mauaji, polisi yamhusisha kupanga njama za kigaidi mauaji ya viongozi wa serikali, yadai wenzake wameshafunguliwa kesi. Chadema yatoa kauli ikiitaja katiba mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Simulizi ajali ya treni iliyoua kujeruhi 85 Moro. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Majaliwa aipa mzigo bodi ya korosho. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Serikali yatangaza chanjo za korona, Lipumba tayari. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mazungumzo Rais Samia na Tony Blair. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi Ukurasa nambari 2. Mshtuko kifo cha Anna Mghwira, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Shahidi aeleza jinsi diwani alivyopigwa, habari kamili katika ukurasa nambari 6. Tusikitazamia upande wa michezo kwa siku ya leo, gazeti la Championi, matajiri Yanga waweka mzigo Simba afe, Simba atoa tamko ugomvi wa Manara Babra, Simba yaifuata Yanga kibabe, watamba wanaenda kuua mwizi. Yanga yatua kwa kiungo wa Misri, ni mmoja wa viungo bora Afrika, mzoefu wa michuano mikubwa. Zamia upande wa gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ni jeuri ya pesa. Mo Halibu waonyesha ubabe, Yanga wa surprise Kigoma, ulinzi kambini sio mchezo. Babra Manara iko hivi. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kutokea Niuweza TV Online. Usisahau kulike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema. Nikutakie.